Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Elimu ikionekana kuwekeza juhudi za kuimarisha sekta ya elimu kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata masomo na kujisaidia maishani. Rais William Ruto amesema kuwa juhudi zao zimeanza kuonekana kwani sekta ya elimu imeimarika maradufu.
We have a huge program on university funding and higher education funding. We have changed and we have transformed our education system.
Akizungumza wakati wa hafla ya kumwapisha naibu rais Profesa Kithure Kindiki, Rais Ruto amesema kuwa serikali imeweza kuwaajiri walimu 20,000, akiongeza kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu unalenga kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu na kuendeleza masomo yake bila kujali familia anayotoka.
Today, we have more teachers. We just announced another 20,000 teachers. We have a new funding model that is student-based, which we are refining to make sure that no child in Kenya is left behind.
Haya yanajia wakati ambao walimu na hata vyama vya kutetea walimu nchini vimekuwa vikilalama kutokana na uhaba wa walimu na kuwepo kwa walimu wengine bila ajira. Waziri wa Elimu Julius Migos akizungumza alipofika mbele ya Seneti alifichua kuwa kuna uhaba wa walimu wa sekondari msingi takriban 72,000, kisa kikiwa ni ukosefu wa hela za kuwaajiri walimu wale.
Therefore, for junior school teachers in 2025 will be 149,350 teachers. The teachers on duty will be 76,928, resulting in a shortage of 72,422 teachers. The government will progressively recruit more teachers to bridge this gap.
Tuko na shortage kubwa ya walimu katika kaunti yetu, na sio secondary peke yake, hata primary na hata JSS, hata hawa wa ECD ambaye kaunti yetu inashughulika. We have a very terrible shortage. Na wakati tuko na shortage ya walimu, hata hawa wanafunzi katika shuleni hawatatumikiwa vizuri.
Usemi wa rais wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu ulionekana kutopokelewa vizuri na Wakenya na hata washikadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu, jambo ambalo linakinzana na usemi wa rais wa kuwa mfumo huu unalenga kuwajumuisha wanafunzi wote kupata masomo ya juu.
When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all?
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.